Iko Nini episode 174, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yep.
Yeah, alafu tukibonga juu ya friends, kuna mse mmoja ule nimetaja like from wase wa Iko Nini ma day ones wanajua, mwambiaga juu ya mse anajiita Qoachez, unajua na Qoachez ni mse tulipatanaga naye seko.
Yeah.
So tuko na historia kibao jo. So leo tunataka tuwapeleke down memory lane, alafu pia tumerudi Kibera jo, kusilisikia after miskatiwa ulicheki kila mtu yuko like show za Kibera ni so ni yeah.
No. Eh. Yeah. Ziko lit eh. Mm.
Kuzata kwa episode ya Katiwa bado nilitaja Qoachez, ulicheki?
Yeah.
Yeah, nikibonga juu ya sheng zenyu naongele.
Mhm.
Kuna time tuko tunapiga naye story, I don't know ilikuwa I think tukiwa seko bado, alafu kuna bonga juu ya mse fulani alitoka kwa ndae, ukasema ati alifika hapo akalori, hiyo kitu ilinimalizaga.
Mhm. Headquarter.
Yeah.
So tunaanzanga na hii sheng yetu sasa.
Yeah.
Kuna place hii Kenya, kuna mahali kuna Kisumu ndogo. Kisumu ndogo iko wapi?
Yeah, iko huko kwenyu. Yeah.
So si kuna headquarter kubwa na ndogo.
Yeah.
So Kibich headquarter. Tunasonga hivyo hivyo.
Yeah. So nini kwanza, kitu sikuwahi kuuliza of course, tukiwa watoi hakuna ile kubonga juu ya vitu kama kugrow up.
Mhm.
So uli grow up life yako yote Kibich ama Kibich?
Ile life naweza kumbuka.
Yeah.
Cause nikianza life tulikuwa tunaishi Kangemi.
Yeah.
So si tukahama Kibich after niko 4 years.
Oh, okay.
So kutoka 4 years mpaka 0 sinanga idea. Hata sinanga idea ati sijui ni Kangemi wapi.
Yeah.
Mimi najua headquarter ni Kibich.
Yeah. Kibich. Yeah. Oh, sa hiyo area ya Ayani.
Yani.
Wamkwaga tu hiyo area ya Ayani. Yeah. So nini hii sheng ilikuwa ina happen aje? Kwa nini sheng ya huko as much as kuna Kisumu ndogo, Ayani naweza sema ni ubabini kiasi like compared to Kibich, unajua the real Kibera.
Mhm. Unaweza sema kiasi.
'Cause kama nani Katiwa kwa tuambia yeye grow up line 7. Si hapo ni slum, eh?
Mhm. Hiyo ni slum sasa kabisa.
Yeah.
Hata niko sure ukisimama line 7 fiti utaona reli. Inamaanisha ni ndani ya slum kabisa. Sika unajua Olimo, ukiwa Olimo, tulisomeaga Olimo na wewe.
Yeah.
Ukiwa Olimo mnacheza ball.
Ulikuwa ulimo pia? Ojapo sijui
Nilimalizia Olimo.
Aya.
ulimalizia ulimo 'cause ulikuwa Musa Gitau?
Nilianzaga Milimani.
Yeah.
Mbuyu akaona mchezo iko mingi kwa kija, tukapelekwa Musa Gitau sasa.
Yeah. Yeah.
Kikuyu.
Nikapiga Kikuyu sasa. Ndio hata
Musa Gitau ilikuwa boarding. Kwa boarding.
ilikuwa boarding.
Yeah.
Ndio hata mu ushikanisha Kisapere.
Oh, yeah.
Juu ndio mimi ni Mkambodia, lakini sasa vile tulienda Musa Gitau ikakuwa ni kai story tu umesema.
Yeah. Yeah.
Ikiwa huko Kisapere ndio mingi kuliko English na Kiswahili.
Yeah.
So nikajua hiyo Kisapere.
Mm.
Mpaka kale kation ketu ka Wakambodia kaka lost.
Yeah.
Unajua Mkambodia kibonga. Unasikia kagita
Kagita.
Karithim.
fulani hapo hivi. Hata kabla tu digress.
Yeah.
Nyang'anya Mkambodia gita. Hapo hakuna show.
Yeah.
Eh.
Hakuna show. So sasa nikakuja Kibich 7 na 8.
Yeah.
So
Oh. So 7 na 8 ulifanya ulimo. Oh, okay.
na watu niuliza coach sio jina ilitokaga wapi? Si ni watu okay, mimi nilipenda ball sana.
Yeah.
Hii ball tunajua si ile ball nyingine nyinyi hupenda kubonga.
Yeah.
So sasa ukiwa hapo Kibich, mimi nilikuwa striker.
Mm.
Na field ya Olimo ukipiga shot goli aone haezi shika iondokee, ball italand wapi?
Mm.
Si ni kwa reli.
Yeah.
So si hii side ya Olimo kwenda hivi kwenda yani huko tunaweza sema ni sio slum pase.
Yeah.
Lakini sasa ikivuka ile side nyingine ndio
Mm.
Yeah, yuko huko.
slum.
Mm.
Oh, okay. So kuna kitu hapo umemention, sijui jo nimepoteza rada aje, but tukikam to Musa Gitau.
Mhm.
So Musa Gitau kaa ni boarding.
Mhm.
Hiyo ilikuwa from class what, class what?
Class 4 mpaka 7.
Mpaka 7. Oh, hiyo si ilikuwa ni stress jo.
Azi haikuwa stress. In fact, life ya Musa Gitau ilikuwa more or less kama ya Starch.
Yeah.
Okay, Musa Gitau ilikuwa ikifika weekendi unaweza ambia madhako akukujie ama
Mm. Mm.
Oh.
kazini yako akukujie,
Yeah.
Mm.
unaweza toka.
Mm.
Anaenda tu kwa hedi. Anasema nataka kuchukua mjunior, nitamlete Sunday.
Yeah.
Sasa sio ni official.
Mm.
Sasa ile unofficial ilikuwa shuleni bigi mpaka panya route
Mm.
Ah.
ni mob.
Mm.
Unashika?
Yeah.
So ni kama hapo hivyo ilikuwa time ya kujua ma adventure.
Yeah, okay.
So ukishapiga lunch yako saa tu Unashikana na maboy.
Mm.
Tunaulizana swali moja. Kikuyu town iko wapi? Iko hapa. Uko hivyo down kwa zile madom za mademu ukienda hivi, si kuna shamba ya mahindi.
Tothie.
Eh, eh.
Creativity itakwambiaje? Usipitie gate.
Yeah.
Mawochi ni kaa wanne. Si ndio? Wanne alafu wawili ndio wana operate. Au kishamaliza wengine wana wochi atakuwa wapi?
Mm.
Kwa gate.
Okay.
Atakuwa kwa gate.
Mm.
Lakini after some time ndio itaanza kuzunguka. Si ndio? So kulikuwa na njia mbili ya kufanya hii kitu. Ile njia ya fast, ile poa, tukisha dish, wote pia wanakujia dish. So ukidish haraka mtapitana, wewe utapita kwa gate bila haraka. Utapita tu fiti, utadak.
Mm.
Lakini sasa hiyo ni yako mwenyewe. Lakini shida tuko squad.
Kwa squad.
Wezi waambie hiyo kitu. Hiyo uli notice hizi ndio ma gaps kwa hii security situation.
Yeah.
So tukiwa squad tunafanya nini? Tunashikana mtu kaa 8.
Mm.
Sisi tunaenda huko down kwa mahindi. Wewe ni mless mpaka unapita tu. Kitambo barbed wire ilikuwa haikuwa inapigwa kaa hii ya saa hii.
Mm.
Iko na masquare mingi, barbed wire ya chini, ya juu. Hii ya katikati unapita tu poa.
Mm.
Yeah.
Mshikia fita sasa mna.
Mm.
Afu I think pia ukiwa mtoi unajua wewe ni mless na pia uko fit.
Si mna roll.
Mm.
Siku hizi jua unaweza chapa hiyo bending juu alafu kurudi juu iko ni, wacha niende hospitali.
Sa hii ni noma. Sa hii afadhali upitie tu kwa gate usalimie tu watu officially.
Mm.
DJ Qoachez sasa ameingia, au sio?
Eh, eh.
Alafu kutandikwa, cause mupatianaga story ya vile Olimo tuko tunachapwa. So kutandikwa ya Musa Gitau ilikuwaje? 'Cause sasa umetoka Musa Gitau umekuja Olympic Estate, pale ni kutandikwa.
Ya Musa Gitau ilikuwa formal tu.
Sama uko shazoea uko kwingine. Yeah.
Ndio unapigwa na fan belt, lakini at worst zinafika viboko ngapi?
Eh.
Viboko ka 8.
Mm.
Kwa kichwa ngumu si unapewa bonus zinafika 10,
Mm.
Yeah.
si kama 10 over 10, kitu kama hiyo.
Yeah. Alafu sasa ukakuja Olimo.
Nikakuja Olimo. Olimo sasa kuna kitu inaitwa slabs.
Mm.
Yeah.
Slabs ndo mahali mnapagaga parade. Unacheki? So pale inakuwaga ni kaa ile mchango ya, ni mchango gani ile ya mkienda mchango tu hizi zetu local zile za uko na ngapi, uko na ngapi, uko na ngapi, uko na ngapi?
Mm. Harambee. Eh.
Harambee. Sasa hiyo harambee inakuwaga kwa staff room.
Yeah.
So ikikuwa tu ni bahati mbaya umeambiwa upeleke vitabu kwa staff room, Na shule inakuwaga lazima utapatikana na noma kwa subject moja.
Mm. Eh.
Yeah.
Kama si zote. Unajua kuna wale noma tu ni kama ilikuja tu kwake. So yeye tu ana
Mm. Yeah. Eh.
umpiga noma, umeambiwa upeleke vitabu kwa staff room. Umpata udijo hapo ndani.
Yeah.
Kitu ya kwanza ni after asha kusalimia ni, oh, wewe ndio waga unasumbuaga watu. Noma zingine zinakupata hata ukume.
Eh.
Si umeingia hivi. Kidogo kuna udijo wenyu wa standard 5 akumbuke. Ay, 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 ay. Yaani wewe after tu ukue mzuri umeanza kuharibika. Si ndio harambee?
Mm.
Hizo ilikuwa siku ya discipline, mnapigoga discipline ya harambee.
Yeah.
Sa bas, combined efforts.
Combined effort. Eh?
So sasa ina build.
Eh.
Ikwe tu bahati mbaya mwalimu adecide. Hiyo ndio siku atapitia kwa kila desk kuconfirm kaya watu wamefanya homework. Juu vile ilikuwa inaanzaga, unakumbuka ulimo kitu ya first inaanza ni nini? Watu wanaanza kuimba gospel songs, by the way, si hizi zetu hizi tunapigaga. Inakuwa ni service.
Okay.
Tunaimba. Kuna kangoma kamoja kalikuwa nasema usinipite Mwokozi. Sasa tunaimba. Tukishamaliza tuna pray.
Uh-huh.
Alafu in that mood, Odijo anasemaga nini? Ule hajamaliza homework asimame.
Wanasimama.
Si wanasimama.
Mm.
Anaona labda alijam kutoka home, anaona siwezi piga hatua sita, hatua sita ni kidogo.
Kidogo.
Kwa mara ya pili sasa, ule hajamaliza homework asimame.
Mm. Simame.
Aya, si ni watu wa sita, watu wawili wamesimama.
Mm.
Anakaa hivi, Odijo mwingine anaingia. Hapa hivi kuna watu wanatusumbua nini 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 nini.
Mm.
Sasa vile anamwambia pale mbele, si kuna Odijo default settings za sauti yake iko juu.
Yeah. Yeah.
So si tukua pale row 3, row 4 huko tunasikia. Odijo anasimamisha anasema, oh, mmeanza kusumbua watu. Hata juu Mrs., acha nimuite Mrs.
Sitasema X na Y. Hizo ndio vitu kwanza huangusha watu mtihani.
Yeah. Yeah. Mi kitu fani ni nilikuwa nawatajaga juka huo headmistress ilikuwaga Mrs. Ng'ang'a.
Mrs. Ng'ang'a.
'Cause whatever they were doing, they were not, hakuwa nafikiria ni kitu damaging, but eventually when you think about it, you're like, that was not the way.
Lep.
Ilifanya watu kadhaa wakaogopa chuo. So 'cause kuna hata dem nini, fan wa iko nini, alikuwa anasema vile kuna Mr. Onyach. Unakumbuka Mr.
Mr.
Onyach?
Onyache.
Ati Onyach walikuwa naishi na yeye neighborhood moja. Onyach alikuwa mtiaji design, akiona yeye akitembea wakishia chuo na bro wake, Onyach anakimbia jo anawapita ndio aende angoje kwa gate awachape. This is an adult, unajua, like doing so inabidi wakiona Onyach au wenyewe pia wanatoka teke ndio afike mbele yake, na wakitoka teke yeye mwenyewe bado anatry kuwapita.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua ni kuna vitu zingine ni utiaji. So muataja hakunaga tini ama nini, 'cause it happened, they thought it was the right thing to do, but it was wrong.
Yeah. Oh, okay. Hata kabla tuende kwa hiyo story ya slabs, kuna Odijo alikuwa anaitwa Mrs.
Unajua. Yeah.
Omoyo.
Yeah. Omoyo mi sasa fiti tukuaga mabeste. Wewe alikutandika?
Of course, alikuwa anaitwa the brown boy.
Yeah. Oh.
Sijui kaa ni juu nilisomea ghetto ati rangi yangu haiko inafanana na wengine, lakini hiyo ni besides the point.
Yeah.
Wacha tuende kwa Omoyo.
Yeah.
Mm.
Omoyo alikuwa DJ wa maths.
Mm.
Yeah.
Bado tutarudi kwa hiyo story ya slabs.
Yeah, yeah.
So Omoyo ni DJ wa maths, Na ujue ukiwa Olimo PE ni maths.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So kawe ni mtu pande zako ni arts, utapata life ingine ngumu kabisa. So
Basi umu explain hiyo kile unamaanisha na PE ni maths.
Mm.
ile ya Ministry of Education timetable ikitokea, si kuna kuwaga lesson ya PE.
Mm. Mm. Free lesson.
Yeah.
Mm.
Si free lesson.
Mm.
PE mnafaa muende field.
Mwende nje mcheze.
Yeah, yeah.
Physical education.
Yeah, yeah, yeah.
Muendeleze mcheze.
Mm.
PE ilikuwa maths. So PE tuna substitute the PE, tunaweka
Sikia hiyo.
Eh.
tukaweka maths.
Uh-huh.
So watu wa Ministry of Education wakikaa wataona PE iko kwa
Yeah, iko wall.
Mm.
timetable.
Ah.
Mm.
Lakini PE ni maths. So Mrs. Omoyo ndio alikuwa anafunza maths.
Mm.
Yeah.
Na ametoka na huyu mjamaa class 3, 4. Na huyu mjamaa ni kama ashikanishi.
Eh. Eh.
Lakini mdeadly ball. As in extracurricular ni mdeadly.
Yeah, yeah.
Na sisi tulikuwa tumepiga hiyo story ya train.
Yeah.
So train zilikuwa zinasimamanga hapo hivyo.
Mm.
Zinasimama Kibera huko zikiendaga.
Mm.
So msee, nilikuwa ni kitu moja nilinotice, si nilikuwa nakaa hapo nyuma kiasi. Tukifunzwa Mrs. Omoyo akiingia mjamaa ana freeze. Ana freeze kabisa. As in huyu mjamaa yuko traumatized.
Mm.
Hata kaa tu unajua trauma ni nini hizo
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, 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 yeah.
madays. Sasa ikakaa hivi, si do ya coaching tuition ilikuwa unapewa unaenda nao shule. Msee alipewa hiyo do, aliingia hivi train hajairudi Nairobi. Sidhani hata kaisha ikuja Nairobi.
Eh.
Yeah.
Aliacha shule.
Oh, sikuwa najua. 'Cause one of the things sijaisahau juu Olympic Estate ni kuna dem alienda hapa kidedi. Alikuwa anaitwa Patricia. Sijaisahau Patricia 'cause alikuwa na sickle cell anemia. So vile alikuwa na sickle cell anemia, of course you come from a slum. So haitakuwa detected early, hawatajua ni nini, but she was thin. Sijaisahau huyo dem juu ya kitu moja, alikuwa thin sana. So kuna time alikuwa na miss class, akikuja anapigwa 'cause hakuwa anajua shida ni nini, but juu amezoea violence is the way.
Mm.
So eventually of course akapelekwa hosi, akajua ni sickle cell. Alafu I remember there is that one day where she went and never came back.
Yeah.
Alafu sasa nyinyi watu wengi mnamboniaje, hey, Patricia alikufa, unacheki? And that stayed with me 'cause nakumbuka like the few times niliona akichapwa. Try kumagine, inasemekanaga sickle cell inakuwaga so painful, unajua hivyo?
Mm.
As in ile time you have that kiattack whatever, inakuwaga ati ni painful kushinda childbirth, inasemekanaga hivyo.
Mm. Mm.
Na vile childbirth huwaga painful. Now try to imagine a kid going through that. So amehata chuo leo juu hiyo pain, leo amekuja na mchapa.
Mm.
You understand? Like kuna zile vitu hiyo chuo, kuna vitu mukumbukaga, naona yes, mko mna try kuchange lives za wasi, but there was a better way to do it.
Yeah. Mm.
Unajua?
Mm.
Sasa siturudi kwa hiyo story ya slabs.
Yeah.
Slabs ni zile, wacha nizidescribe tu kiraia design msee ataelewa.
Mm.
Ni kama ni si matiles zinakuanga in boxes.
Yeah, yeah.
Yeah.
Sasa hizo ni za concrete.
Mm.
As in
Place ya parade.
Oh, oh, yeah, nilicheck,
place ya parade.
Place ya parade, yeah.
yeah. Hizo partition nini?
Naona si unaona chenye mimi nasema.
Yeah, yeah.
Katikati ya maclasses.
Sasa tulikuwa hiyo story ya Harambee Spirit.
Yeah.
Haya, tulifika kwa ule Odijo alikuwa anaambia wase wasema.
Usimame.
Hiyo siku akaamua apite round kuconfirm. Olimo ilikuwa 50 sums per night, 50 English questions,
Yeah.
Kuna composition mpaka ya uko na odijo fulani eko class ingine, yeye pia anakupatiga ma composition zake na mainsha.
Mm. Mm.
Sijui kama unaona.
Yeah.
Mm.
Hatujaacha kina nini, kina science.
Mm.
Hizo ziko, lakini sasa si nilikwambia PE ni maths na every day ni 50 sums.
Mm. Mm.
Odijo akadecide kupita round. So si amezunguka hivi round. Aya, wale watu wa meza za first sijui uhapenaje, au ni wase wapoa.
Mm. Front row.
So row 1, row 2, row 3 wamefanya.
Mm.
Kufika row 4, msee ameandika number 34, next number 50. Aka Odijo kona hapa hivi. Simama enda mbele.
Eh.
Kumbe copy paste zilianzaga kitambo.
Mm.
Yeah.
Huyu msee kona hii disease, kumbe kuna wasee wengine huko nyuma we.
Wengi.
So ikakuwa wale watu wamekaa down ni kidogo kuliko wale watu wamesimama huko mbele.
Mm.
Sasa unaona sasa imeanza kukua it is an issue.
Mm.
Yeah.
Aya, ikifikaga hivyo wanadiscussigi.
Mm.
Hawa watu hiyo wakawaje science. Science wanaanguka. Alafu sijaona Odijo anatetea msee. Mimi niliteteaga tu na Odijo mmoja, wakasema ati Odijo ni favor.
Yeah.
Juu ile siku nimekam walipewa, nimekam leo,
Mm.
the day before that walipewa homework. So mimi sikufanya juu mimi sikuwa.
Mm.
Yeah.
Though neighbor, by the way, mimi nimekuwa neighbor kina the famous Asegos.
Yeah. Najua.
So neighbor anaitwa Ann, kaniambia wewe fanya hii homework. Mi nitafanyaje homework na sikuwa?
Mm.
Si next day wamekuja wamesema nani hajafanya hii homework, wachekiwa.
Mm.
Nikasimamishwa. Mr. Onyach tu, the late.
Yeah.
Sasa ilikuwa sasa niingie ndani ya hiyo system.
Mm.
Odijo alikuwa anaitwa Mrs., alikuwa anaitwa nani? Nitakumbuka hiyo jina juu tulisomaga na Karis Starch, madhake.
Yeah. Yeah.
Odijo akasema, huyu alikamjana manze, huyu sare ni kama vile ma3 sare umoja.
Mm.
Nikaachwa. Watu wakaanza kusema huyu waga ni favor. But mi nilikuwa namalizaga homework.
Yeah.
Nilikuwa namaliza homework. So sasa imekuwa issue. So what happens ni mnaitwa siku moja. Unexpected tu mnaitwa. Mnaambiwa standard 7 twendeni pale kwa slabs. Ukisikia tu slabs, ujue si ati mna welcome sijui district education officer ama nini.
Mm. Eh.
Ni child abuse is about to happen.
Slabs inamaanisha kila mwalimu yuko na kiboko anawangojea. So mnalala down hivi.
Eh.
Kwa wale wanajua
Ni mob justice basically.
Mm. Mm.
agriculture inakuwaga, si ukipanda unaendaga na line moja, line hivyo hivyo hivyo.
Mm.
Sasa mkisha dose, sasa ni kazi ya mwalimu kupanda mbegu ndio tukue watu wazuri saa hizi.
Mm. Yeah, yeah.
Maviboko zinaendaga hivi, zinaenda hivi, zinaenda hivi, zinaenda hivi.
Mm. Mm.
Alafu
Be funny enough, unajua sikuwa hii experience labs.
So,
Like kilikuwa funny. I don't know how, 'cause I was not the best student, but sikuwa jipata kwa slabs. Alafu nakumbuka 'cause the only person yoipata kwa slabs ni story nishapatianaga hapa, ilikuwa dem fulani na chali walianza kukatiana tukiwa 5, 'cause au walikuwa like a year older than sisi, so adole ilifikaga mapema.
mm.
Aha.
So mi kuna udem alinichoreaga, ng'ombe tu hapa tu, alinichoreaga tu sehemu nyeti, ikiingia kwa sehemu nyeti ya dem, alafu akanifundisha mpaka Kiluya.
Mm.
Aha.
Kaniambia ukiomba unafaa kusema mbeho shipoto. Sijaisahau mpaka leo, but ilikuwa kabla dole iniingie.
Mm.
So nilikuwa disgusted, like sijai, like the human mind waga interesting sana. So a year later adole ilikuwa imekuja, so nataka hiyo shipoto, lakini ilikuwa too late.
Aha.
But sasa kuna mtu alienda akasnitch, akasema huyu na huyu au patana wikendi, so akaekwa slabs.
Aha.
Sio watu walichapwa, na ilikuwa like tulikuwa like the top 3 students kwa hiyo class. Ilikuwaga mi nisipokuwa number 1 ni huyo dem, huyo dem asipokuwa number 1 ni umse. So ilikuwa tuna rotate tu just amongst the three of us. But au sasa ndio wawili nakumbukaga walipelekagwa slabs, walisherekewa kwa slabs. Inakuwaga ilikuwa mamodeka tashu, si ndio? Na mko
Mm.
Si ashu.
wawili, watu wawili.
Mm. Mm.
Yeah.
Si ashu. Sina kwambe, tulianzaga hii story tukisema harambee. So kuna vile discipline, kama discipline inakuwa served while it's hot.
Yeah.
Mm.
Mtu wa class 5 huko pia atakam, mtu wa standard 6 atakam.
Mm. Mm.
Alafu sasa inakuwaga ile za Kama hii ndio culture yetu, hata kama ni mwalimu mpya utatry kushow wasee.
Yeah, utakaa mtu. Yeah.
Unaiele?
Mm.
Yeah, so ma beatings zitatembea tu.
Mm. Kwa chuo zenu walikuwa na decorate hizi macanes?
Yeah, so
Azi.
Kuna mlikuwa mnadungwa na
azi zilikuwa I mean zilikuwa ni
Pipe.
pipe?
pipe sana sana.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, kwetu ni caning.
Alafu unajua pipe kuna tofauti, 'cause kuna hii pipe ya maji, haka ka green kale upasuka.
Mm.
Hako unajua kakuagi all that. Then kuna hii pipe ingine ilikuwaga ya black, ile nikaa ndani iko na reinforcement.
Mm. Iko na threading.
Yeah, in fact
Hiyo inakuwaga ni anda iko na threading. Hiyo
Mm.
hata si andai, hiyo ni ile pipe ya gas.
inakuwaga ya nini? Inakuwaga ya gas hiyo sasa.
Ya gas. Alafu sasa hizo siku,
Hiyo ya gas.
Mm.
wacha ya saa hii iko soft kiasi.
Mm.
Ile ilikuwa ngumu, ikipiga hivi unasikia upepo inalia.
Mm.
So unasikianga ta. Zile viboko zilitembea hapo, my friend.
So lazima nikuulize kitu. This is actually a very sad story. Huyu boy alihepaga chuo. Did his parents know where he went? Walikuwa najua? 'Cause hiyo time usikumbuke kuwa na mobile phones. Hakukuwa na,
Eventually walikuja kujua.
yeah.
Cause what happens, alikuwa anaitwa Nelly, hata ni poa nimekumbuka. Alikuwa mdeadly ball. So si mtu hajakaa mchuo. Si ndio?
Yeah.
Imekaa jioni hajakuja.
Haiko kwao.
Hajakuja. So watakama waulize shuleni aje. But it happens that hiyo community iko na watu wengi.
Mm.
Kuna msee si ita nini? Nelly ameonekana kwako, Nelly. By the time itafika labda day 3, mtu mmoja atasema, hey, niliona Nelly amepanda train.
Train.
Mm.
Sasa utajijazia ni home.
Mm.
Yeah.
Alafu one way or another kuna vile communication itakaa mtu. Sijui zilikuwa zinafika aje, lakini
Mm.
Yeah, najua.
eko huku. Na by the time eko huku atasema mimi sitaki shule, na ameachana na shule kabisa.
Yeah.
Yeah. 'Cause hiyo ni traumatizing na ni very sad that tulikam kulearn that the only way watu wanaweza learn ni kuchapwa. Na mu discredit hiyo 'cause mu semaga ingekuwa that's the only way, then hizi macountry kaa kina Japan, China, America zingekuwa zimeendelea, 'cause huko huwezi chapa watoi.
Mm.
Nacheki. So inaonyesha there is another way kuteach watoi. Alafu ushaichekigile kuna msee fulani ashaionyeshaga how things have changed sana, kuonyesha simu vile simu imechange from hizo ma 1800s mpaka saa hizi. Anakuonyesha vile ndai zimechange, kuonyesha vile plane zimechange, alafu anakuonyesha chuo.
Mm.
Chuo ime remain the same, chuo hazija change.
Yeah.
But saizi countries ka China wana change chuo. Kuna hii clip ilikuwa ina go round ya vile watu wa China wanavalishwa nini mabands kwa kichwa, alafu inawaka.
Mm.
So kama una concentrate hiyo ni nina kuna color inaonyesha.
Oh, ina trigger, ina nini?
Oh.
Ukishaanza ku lose concentration ina change color. So mode anaweza angalia one ni watu wangapi wame lose concentration, alafu ajue.
Mm. Gani ziko red, gani blue. Mm.
But unajua ile inakupataga kila mtu iko rada, alafu Africa unaweza kapitia. Because mamode ikiko hata iko dysfunctional, inaonyesha how concentrate, watakusherekea.
Huh?
Hapa watakusherehekea, lakini mi nakumbukaga life yangu nikiwa shule.
Yeah.
Mm.
Wacha kampo, hizi shule zingine, especially starch.
Yeah.
Mind yangu ilikuwa ina drift mbaya.
Yeah.
Ilikuwa ina so kitu kaa hiyo ikaweza ekwa primo, ikuje ione ukiambiwa find x
Yeah.
Mm.
hauko.
Mm.
Unajua hii kitu si ya unaachana nayo.
Si yako. Eh.
Juu hata Griffin alituambia nini?
Yeah.
Ukienda tu primo ujue kuhesabu kutoka 1 mpaka 10. Hiyo hesabu ya primo inakuserve for life.
Mm.
Yeah.
Hiyo inakuserve for life. Kani do yako unajua hii niko na 10K yangu,
Ding. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
amenilipa 5K.
Mm.
Nini imebaki?
Yeah.
Yeah.
Hiyo itakuserve for life.
Yeah.
So hiyo ingekuwa hivyo, ingekuwa sasa hizi ma arts manini kungekuwa na watu sasa.
Mm. Mm.
'Cause hiyo kitu umesema imefanya kuna kitu nilikuwa nasemaga, na hii ni kitu ni learn from mtoi wangu, vile usemaga you can learn things from other kids, but watching my kid grow nilikam kunotice we have to redefine illiteracy.
Mm.
Back in the days illiteracy used to mean you've not gone to school, najua. So kwa hujaenda shule we ni illiterate, haikuwa inajalisha kama, so ilikuwa inabidi lazima uprove a point, naweza soma, naweza what, naweza what.
Yeah.
But nakumbuka nikiona kamtoi kangu by the time alikuwa 4, like vitu alikuwa anajua, like numbers perfectly, kuna words alikuwa anaweza kusoma, kuna na akakuwa kama I step a single day in class, but had already figured out how to do this, how to do that, how.
Mm. Mm. Mm.
But sisi tulikuwa tunaendaga clean slate, unakumbuka ile mpaka nilikuwa na introduce you to A, Ko like A B, But saizi watu hiyo wakizaliwa, phone especially, they learn so much from hiyo kitu, 'cause wana learn numbers hapo, wana learn letters hapo.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sisi tulikuwa tunaendaga like day one. That's why watu wa saizi pia na guess wata struggle na handwriting kushinda sisi.
Mm.
Ni ukweli.
Yeah. 'Cause hao, if you want A, you don't have to.
Yeah.
Sisi ilikuwa ukitaka hiyo A lazima uiandike.
Yeah. We carve.
Uichore poa.
We had to carve our way out.
In fact,
Yeah.
Yeah, literally.
Yeah.
hiyo handwriting ilikuwa source of beatings za watu wengi sana.
Yeah.
Yeah.
Haujafigure out kaa uko left handed ama right handed.
Mm.
Ushaambiwa uchore hii.
Mm.
At worst we ni left ha?
Mm.
Mazi unaona hiyo kibarua vile ni ngumu. We ni left handed lakini si Maudijo alikuwa na discourage msi anaandika na left.
Mm.
Okay, sawa.
Kama wife ni born left handed, eh?
Yeah.
But kutoka sijui ni grandi wake alimforce akuwe right ndio accept kwa society.
Yeah.
Saa mkono yake ni right, mguu yake ni left.
Oh. So nakuwaga, lakini saa iko inakuanga ambidextrous. Si bado anaweza andika na left ama sasa iliacha?
No, kuandika lakini grip, the grip zake za left they as much as za right.
Yeah.
But saa mguu sasa ana feelingi hata akitembea unaona like nini, her left leg is more functional than the right.
Yeah. Oh.
So sasa unaona kuna watu wanzaga game kawa iko 2-0 down
So,
Yeah.
kama huyo. Alafu ikuwe sasa ashikanishi.
yeah.
Alafu at worst asome Olympic. Ilikuwa inaitwa OEPS, Olympic Estate Primary School.
Primary school.
Mm,
The best school in ni Nairobi ama in Kenya?
Yeah. Yeah, ilikuwaga Nairobi, I think.
mm,
Ilikuwa one of the best schools in Kenya. Yeah. Ilikuwaga one of the top performing.
So but ni life tu vile inaendaga tu. So at least saa hii unajua saa hizi kuna internet, kuna phone,
mm,
Yeah.
mtu anakuwa mshapshap. So
Yeah, 'cause saizi hata naweza taka kujua vile I'm looking forward to ile time mtu atakuwa akifundishwa vitu juu ya heart. Unajua tukufundishwa juu ya left ventricle, whatever, right ventricle, ulikuwa unaiangalia hivi on a flat surface.
mm, mm.
Saizi mtu anaenda tu kwa YouTube anapata a 3D ina rotate tu ikimwonyesha, alafu inamwambia hii ufanya hivi, anaona kianimation hii ufanya hii, no?
Ina rotate ina
Yani saizi hata education is simple according to mimi.
mm. Siku hizi yeah,
Like right now it's much simpler than sisi.
yeah,
So mamode wana need ku now let's try and use new technology.
yeah. Mm, mm,
So instead of kiboko, invest in like a simple projector. Unajua pia projectors zilikuwa expert time yetu.
mm,
Saizi 10K unapata projector. Na modern za come tu pale amweniaje ka hizo vile uforce watoi kutoa vitu. Wacha force basi watoi watoe tu nini nini, alafu wadonate hiyo do wabuy projector ya shule.
Hii ina make sense.
yeah, yeah, yeah.
Ina make
Yeah.
Mm, mm,
sense kabisa.
Si zile vitu tulikuwa tunapitia. But sasa nini, mjuni wako mbigi kabisa saizi yuko out?
mm,
Kwa form 3.
Yuko form 3. Amepitia chuo yote ile kulikuwa na that level of beating?
Azi, okay, ilikuwa in fact primo ilikuwa, lakini sijui fortunately or unfortunately watoi wangu wote wanakuwaga na, wacha niite leadership skills.
Yeah.
Yeye alikuwanga prefect. Unajua ukiwa prefect umeondokea vitu mingi.
mm,
Yeah.
Haya, huyu mwingine pia alikuwa prefect. Na nikiongea nao iko responsible.
Yeah, okay.
But kiboko ampata ni kidogo.
mm,
Tena ni dem, so unajua kwa dem ni tofauti kidogo.
Si ile yetu.
mm,
Yeah, but Olimo sikuwa wanatandika madem mpaka.
Hajapata kiboko. Olimo alikuwa nini? Hawa ni students na lazima wapitie hii nini?
mm, mm,
Regardless kama umevaa skirt ama short.
mm,
Ile skati Olimo lakini ilikuwa heavy kiasi, ama? Hiyo ni ilikuwa ngumu, ilikuwa kaki.
Haya, Olimo ilikuwa ngumu, ilikuwa ile kaki. Wacha hii kaki ya saa hii inatengeneza matu.
mm,
Ile kaki ya original kaki. Ile ukiona bag ya kaki, bag yenyewe ni mzito kushinda vitabu. Yaani ilikuwa
Alafu nini ucheki pia another traumatizing thing ilikuwa ina happen Olimo. I benefited from it, but later in life nakumbuka. Na kabla maziwa ya Nyayo ilikuwa inadistributiwa, ilikuwa lazima kuwe mkali dhafu.
yeah.
Time yako sijui ilikuwaje.
Okay.
Kuzimi ilikuwa naendaga na maziwa kaa 15 home jo. Jo raya wase wako atirada wanatoka bure jo.
Tem yangu ilikuwa hivyo, lakini ile kitu tu ilikuwa ina happen, mimi sitataja huyo muodijo.
mm,
Yeah.
Kuna odijo fulani alikuwa ni kama budget yake ya maziwa ilikuwa inatoka hapo.
mm,
So kulikuwa na watu wana miss. Kuna watu wana miss, kuna watu wapendi hiyo maziwa. Watu walikuwa na scramble. So sijui fortunately or unfortunately mimi nilirealize si milk iko pale pale mbele. Kuna dirisha pale mbele. So ujanja kufanya ni unatoka unaichukulia kwa window unaenda. Usikuje kuscramble hapa. Ni kama vile nilikuwa nasema nilirealize ukiwa shule Ule watchman utokaga, so wewe unamtime, yeye akipita wewe unapita na unatembea tu.
Mm.
Mm.
Na tena kuna watu waga wakiona hiyo confidence unatembea nayo watajua huyu amepewa ruhusa ya kutoka.
Mm.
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 Mm. Mm.
Unaget?
Mm.
So ni vile tu unajua vile unaweza handle system.
Yeah.
Mm.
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 Ni kaa vile, wacha niruke tu hapo kidogo. Though utaenda hapo tukiwa Starch.
Yeah. Mm.
Starch sasa ilikuwa kuna main school pande hii na kuna upper school ile side ingine. Hapa katikati ni ziwa.
Yeah. Mm.
Hakuna fence.
Mm. Mm.
Unaget hiyo idea?
Yeah, and I get.
Hiyo utajazia huko mbele.
Mm.
Yeah.
Mm.
So
Hakuwa na fence jo, ilikuwa nini?
Eh, eh,
'Cause hata ni kitu moja nilikuwa nataka, 'cause sisi like mi na coaches reggae ndio iletaga ubeste. Na sijui nilikamkujuaje wewe ni mtu wa reggae. 'Cause kuna time tulikuwa mabeste na msee mpaka nishaipatia gase story vile kuna time ulikuwa na headphone imevunjika.
okay.
So alikuwa anashikilia kamoja, mimi nashikilia kamoja. Je, tuko tu vibration. Tunasikiza tu ma reggae.
eh.
Nilikamkujuaje wewe ni mtu wa reggae?
Unajua what happened, eh? Ukiwa mtu wa reggae utapata msee mwingine wa reggae, mtaanza kusonga.
Mm.
Sasa hiyo ni form 1.
Yeah.
Mm.
Tukasonga, tukasonga. Sijui tulijua ni nikiwa, ilikuwa ni form 3 ama ni form.
Wewe ulikuwa form 3, mimi nilikuwa form 1.
Nikiwa form 3 nikaambiwa kuna boys fulani anapenda reggae sana.
Mm.
Na eko dom Sasa ndo nitamsaka.
Eh, eh.
Mm.
Ndo tukajuana. Alafu ika happen kukua tukakuwa na, tulikuwa na nini, na session mahali msee anaweza nini talent yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Msee wa okay, kuna wale tu formal, wale wanacheza ma
Yeah.
Mm.
saxophone,
Mm.
Mm. Mm.
vitu kaa hizo.
Mm.
Alafu kuna sisi.
Aya, wacha kabla tu itufikie, kuna wale traditional. Msee anatoa traditional dance moja, hii unajua inaenda mpaka final.
Eh, eh, eh.
Vile inapigwa hivi na kwanza mimi sasa unaona mtu kama mimi nilikuwa vile nimegrow, ikuwa nikisikia kangoma ina stick kwa kichwa.
Wakili. Eh.
Mm, mm.
So nishajua rhythm, nishajua nini. Ako kangoma kalipigwa nikajua hii kitu inaenda final. Na hata hakuna mtu aliniuliza.
Yeah.
Mm.
Mm.
So sasa tukajua kuna msee wa reggae mahali
Mm.
Yeah.
fulani.
Niliperform ngoma gani? Kuzimu kumbuka niliperform ngoma ya Black Uhuru.
Hapo sasa ndio hata naenda.
Okay, haiko Black Uhuru.
Haikuwa Black Uhuru. Hapo ndio naenda saa hii.
Okay.
So sasa ikakuwa si watu wa perform.
Eh.
Haya, I think niliperform,
Mm.
zile unasikia nini DJ ana rap.
Yeah.
So nikatafuta kangoma nika nini. Lakini sasa yeye alipiga ngoma ya Bob One Drop.
Mm. Yeah.
Mm.
Alipiga hivi, kwanza hiyo siku alikuwa na kasauti kadogo.
Yeah. Oh, nipiganga one drop, eh?
Alipiga ulipiga hivi mpaka nikaona reaction ya watu.
Oh.
Eh.
Mm.
Nikajua bas. Hiyo siwezi sahau.
Yo, alikuwa anajihitaji?
Unajua kitu yote ya ngoma mimi haiko si ni wewe tu nakujua tu.
Eh, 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 eh.
Unakaa mtu unaimba.
Unajua si tunajua wewe ni Makarios.
So hiyo time unajua hatukuwa tunajua ati you need a voice to sing.
Oh, uh-huh.
So ilikuwa tu as long as umeimba wasana appreciate.
Eh, eh,
So ilikuwa form 1. Si unajua kitu ni
But vile aliipiga, unajua vile One Drop huanza.
eh.
Mm.
Inaanzanga sijui ita one.
Feel it in the wonder.
Nikajua bas, huyu msee hata kama ni mtu hiyo sauti iliingiana kabisa.
Eh, eh, eh.
Yeah.
Okay.
Sasa tukajua na hivyo
Mm.
Eh,
ikakuwa ndio sasa shida ya reggae ikishakushika imekushika.
eh.
Mm, mm.
So ika happen kuwa ile time hizo ilikuwa siku ya reggae time ya Mwangemi.
Yeah.
Mm,
Ina happen na fall lini?
Thursday.
Thursday.
mm,
Thursday tunafunzwa nini?
Dhafu. Ilikuwa dhafu ma?
Hata si dhafu.
mm,
Ulikuwa na Yeah,
Tunafunzwa geography.
mm.
oh.
Hiyo utaishika, utashika aje? Hata nili drop.
Eh, eh.
Ama hiyo ndio ilini drop juu.
Mm.
Ilikuwa mawe.
Mm.
Alafu tena hizo siku vile sasa tulikuwa naishi,
Mm.
Eh.
mimi nilikuwa Starch ilikuwa haikuwa shule ati iko na marules kali kali.
Mm,
So ungeweza kuja na Walkman, radio. Mimi sasa nilikuwa na Walkman.
mm,
So ikahappen kuwa ukiwa na Walkman na unajua muziki poa, unatafuta headphone iko na bass.
mm,
Sasa si ndio mwalimu wake aliingilia.
mm, mm,
Mabesti zake, sijui mabesti zake manani walikuwa na wakigi KQ. Ama hata si KQ.
Airport. Zizi, si mabese zangu, ilikuwa mother alikuwa nauza headphones zimeibiwa airport. So kitu kuna happen kitambo ni ndege zikiland, ndege ziko zinalandigi Kenya, then siku za Moi lazima ukuwe hustler.
mm,
Wasi wa airport walikuwa wanaingia kwa ndege wanatoa kila kitu, blankets, vijiko, headphones, nini, kila kitu wanatoa, wanakaa minje wanauza.
mm,
So vijiko zilikuwa zinakamkaa zimerapiwa na nini, Zimerapiwa na inaitwa na kijuala fulani mpaka hata nini. I think the next time nikienda ocha tu, Ian Musa tunanikwenda nayo ocha, nataka udocument, nataka nionyeshe wasema spoon zetu. Spoon zetu karibu zote ni Swiss Air, Lufthansa, nini, cause hiyo ndio kitu kuna happen. So part of the things cause nakuja ni headphones, na headphones zikikam kwa watu wengi wa Kenya hazikuwa zinapatiwa ile value zinafaa kupatiwa, 'cause zilikuwa headphones ni nini. So that's why niko na hizo manini za British Airways, zilikuwaga mostly za British, unazikumbuka?
British Airways.
Ni vitu saizi of course ukisikiza ni quality mbaya, but for that time.
For that time they were.
Mi huwezi niambia ni quality mbaya juu hiyo time ilikuwa inakupigia hewa poa.
Yeah.
Si ni British Airways? Si okay, si Kenya Airways, lakini ni British Airways. Hiyo ilikuwa inakupigia hewa safi. Na sasa mimi nilikuwa addict wa muziki. Unaona? So hiyo sasa ni hizo earphone unavaa zinapiga poa. Sasa shida ni hii link ya left to right, ni ka plastic.
Yeah.
Hiyo kidozo umesikiza reggae, ukidozo ukijipindua siku moja tu inavunjika.
Kaka. Inavunjika.
Inavunjika. Sasa vile imevunjika, tumeongea juu ya Harambee.
Yeah.
Unakuja kukumbuka, oh, hii ngoma unaweza sikiza na huyu boys mwingine juu siisha katika hapa hivi.
Yeah. Yeah.
So sasa ni mareggae zinakaa, mnapatia mwafu left, mimi nasikiza right.
Yeah.
Ukisongaga.
Tukisongaga. So mpaka ile kitu ilifanya tu nishtuke juu okay, siku hizi watu vanga ma earphone, si ndio?
Reggae music. Yeah.
Mimi nilianzaga hizo time. Na basi za kwenda home nilikuwa napandia Kencom.
Yeah.
So nimeenda Kencom. Kencom ilikuwa basi ya kwanza iko hivi, kuna row ya kwanza na ya pili. Sasa mimi nilikuwa navaaga mimi earphone nikikuja, hata nikuja tao niko nazo. Hata sasa in life. Day utanipata tu ati natembea tao, ndakuwa na earphone kwa masikio.
Kwa masikio.
Hiyo ni kitu nilishaji accept hiyo.
Yeah.
Kaa nilianzaga primo nikiwa nayo. Sasa si nimevuka basi ya kwanza. Si ni mareggae zinaimba kwa kupita hivi, kumbe kuna basi ingine imetoka ile side. Unajua nilikuja kuisimamisha hivi na mkono. Sasa ule mjamaa angekuwa iko na haraka.
Yeah. Angepita nawe.
Ingekuwa watu walikula mchele hata hajui DJ Qoachez ni nani. So but mimi ndakuwaga tu na earphones. Hiyo mimi I think ni kitu tu God alisemaga.
Yeah.
Boys.
Yeah.
Hii ndio line yake.
Yeah, 'cause mi mpaka leo hata watu wanajuaga mi ni mse wa kureview headphones. Nachikita kuna headphones tu ziko hapo. Yaani mi nakuaga like sasa ni hiyo design, niko na headphones alafu niko na earbuds, si ndio? Na earbuds zangu jo na make sure ni yani ni top tier.
Ni top.
Yani nikisikiza ngoma nataka nisikie nikaa niko pale.
Zako ni gani?
So zini earphones zini MW Audio nini, earbuds ni MW. MW waga ni nini jo? Ni some
Alafu hata nikukate tu kidogo. Ile gift ya first ulinipea vile ulienda majuu ilikuwa nini?
Hata sijuagi. Mi kusahau kila kitu jo.
Guess tu hata Ian, guess.
Kwa headphones.
Headphones.
Yeah, oh.
Si alijua huyu msee ni msee wa ngoma.
Oh, okay. Cause hiyo ndio nini mukusahau. So saizi niko na hizo nini ni MW Audio. Hizo vitu jo ni kali jo. So tunakwaga mi na wewe tumekuwa watu wa ngoma for long sana. But kitu ilikuwaga interesting na wewe pia ilikuwaga vile reggae ilikuwa imekushika. Naweza sema hata kunishinda. Kwa sababu ilifika level kuna sneak out unaishia reggae usiku tukiwa starehe. Yeah. So ulikuwa unaifanyagaje?
So si nilikuwa nawaambia hii story ya tuanzie Musa Gitau kwanza.
Ulikuwa yeah.
Nime notice flow kwa hii security system. Tukienda breakfast Saturday pia wochi anatoka huko anaenda breakfast, anaacha gate ikiwa wazi.
Wazi.
Si ndio? Nika note ile siku nataka kuishia, si tutapitana tu. Nani atakuwa na guts za kutoka aishie?
Hakuna.
Alafu hata ukimbi unatembea tu. Umeishi?
Nishi.
Aya, nimekwambia stats, kuna main school na kuna hii side ingine. Hapa katikati kuna nini? Si kuna ziwa. So hapo uneed akili. Unajua saa shida ukipenda ngoma sana, si una walk out tu.
Usiku ulikuwa unatokaje? 'Cause najua daytime vile tulikuwa tunafanya, daytime ilikuwaga ni simple sana. 'Cause utatoka hivi, nikuwa umetoka hii side ya chuo ukienda ile side ingine, alafu unachapatua kwa kakona kaziwa vuv, alafu au ukifika pale karibu na bridge uangalia kuna mtiaji, unaingia hivi unaona. But sasa usiku ulikuwa unatokaje?
Na si ni the same thing tu.
Unaweza pita tu gate, mauchi yako anauliza?
Si woche iko kwa gate, woche iko pale katikati. Au need creativity. Una walk tu na kila kitu inakuwaga confidence. Haurun, una walk. Una walk out, unatembea.
Alafu kuna siku nilijua niko na talent, kumbe sikuwa najua.
Mm.
So sasa tumejua na Mwaf, tukajuana na watu wa Exodus Sound.
Mm.
Yeah.
So ikakuwa sasa ile ngoma kitambo ilikuwa wanapiga kionjo kwanza, wasa wanasikia reggae, ikifika sijui saa ngapi kila mtu anatoka anaanza kulipisha.
Yeah.
So sasa zilikuwa naenda, nikajua nao sasa, nikasikia kuna ngoma moja walikuwa na hiyo time ma CD zilikuwa zimekaa, so nikasikia hii ngoma nikataka waniandikie, nikabonga nao kaniambia sawa. So hiyo time nilikuwa mnakaa nini, nilikuwa nakaa high rise KJ.
Kije. High rise, eh.
Mm.
So si nishajua place wanakaa.
Mm.
Haya, hiyo siku nikatafuta do, nikabuy tape, nikawapelekea, wakanimekia, nikarudi. Sasa kutoka nini high rise, nilipitia nje ingine ya Geek Wash, nikapita hivi, nikapita Ziwa. Sasa kupita Ziwa nikakutana na Makarao. Makarao amevaa kihome.
Yeah.
So kakutana nao, kijana umetoka wapi? Sasa nilikuwa na hapa kwa on my left pocket, niko na hiyo nini ya starch, hiyo card. So mtu yote akinini naitoa na muonye, mimi ni msee wa starch, nimetoka home ndio narudi shule.
Mm. Onyesha.
Kuitoa hivi nikaona amerudi nyuma kidogo. Kumbe alikuwa arudi ndio unakumbuka zile mahesabu za radius.
Yeah.
Ndio radius hiyo kitu ilikuwa ni cha kiboko, kuna kajina kengine kalikuwa ni Nyahunyo, ndio
Kiboko. Nyaunyo.
Mm.
hiyo radius ya Nyahunyo ikinichapa isimcha.
Hey, simchap.
Nilisikia ra ra. Mimi nilisikia tu nimekimbia nimeingia shule nikajua kumbe niko na talent ya kukimbia na sijua nini. So hivyo sasa ndio life.
Ako anataka kujua ni tarehe ilikuwa ni zile alikuwa
Si tushaanza story ya slabs na community discipline.
Yeah.
Mm.
Huyu jamaa hafai kuwa anatembea usiku.
Mm.
Tuta find out kaya ni mwizi ama si mwizi.
Yeah.
Si mwizi.
Lakini kiboko ndio ita differentiate. Nilisikia ra ra. Nilisikia tu nimekimbia nikaingia shule.
Na hii reggae ulidigi uliwaishikwa like cause uko na dunini bed.
Kuna hiyo ujanja. Sasa mimi nilikuwa nako kwa ujanja, nikakaa nikacheki. Kwa every dorm, tulikuwa tunaita house, every house kuna msee best ya captain.
Mm.
Captain sasa ndio alikuwa prefer ule mbigi.
Yeah.
Na best ya captain wanashindaga naye kwa room yake. Si ma captain walikuwa na ofisi.
Walikuwa na cubicles. So, yeah.
Cubicles. Hata ofisi hiyo ilikuwa ofisi.
Mm.
So nilikuwa nabonga na boys. Namwambia ile time wanakaa mkucheki wasee, yeye ndio anaingia kwa bed ya mine. Sasa tukihesabiwa mimi niko.
Yeah.
Yeye akienda kuhesabiwa haonekani.
Mm.
Lakini si walikuwa na the captain like 5 minutes ago alikuwa na yeye.
Yeah.
Mm.
So atajua huyu msee tu eko.
Yeah, kwa area.
Sasa hivyo si ndio unaingiaga?
Oh, okay. Hiyo ni interesting bwana.
Mm.
Alafu unajua watu wakifikiria juu ya starch, hakuna mtu fikiriaga juu ya hiyo element ya tulikuwa just naughty and just like the rest of people. Alafu kuna raiyaa waga zina believe kulikuwa na leakage hiyo chuo jo. Sasa tuambie jo, starehe ilikuwa na leakage jo.
Wacha wachana hata story ya leakage kwanza.
Yeah.
Wacha tusiende kwa leakage. Sasa shida ni reggae ilikuwa ishanishika. Nishajuana na best yangu anaitwa Kissinger, nishajua na msee anaitwa Odhis
Yeah.
Mm.
Ochola. Ochola anaendaga Olimbao.
Mm.
Siku moja akasema twende dub. Sasa hapo ndio aliharibu kabisa. Hiyo sasa ikanishika kabisa. Ikakuwa ukiingia shule, si tunafunguaga saa tu.
Yeah.
Unaingia saa tu unaonekana huko.
Mm.
Sapa huko.
Mm.
Ukitoka tu hivi watu wakitoka sapa, wewe unatembea tu hivi umeingia ziwa umeenda Olimbao.
Yeah.
Alafu sasa asubuhi kuna wale wasiopiga tizi.
Mm. Mm.
Unaget?
Mm.
So wewe unaingilia fence. Mzee anapiga tizi, mnakaa na yeye. Sasa ume nini loophole zote.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Na ulinza kama nilishikwa. Sasa kuna mahali nilipigaga blanda siku moja.
Mm.
Tulienda Olimbao. Mara moja ulikuwa unapigwaga hapa hivi tu kwa mkono unapigwa
Oh, stamp.
Stamp.
ka stamp.
Wow.
Hii stamp ya mkono siko tu sawa.
Yeah.
Sasa ika happen hiyo siku, na by the way mnafahamu sikizage kitu inaitwa Sixth Sense.
Mm.
Best yangu Kissinger alikuwa amemaliza shule akaniambia wewe twende hii dub. Nikakataa, akaniambia twende hii dub. Hati yangu ilikuwa inaniambia usiende hii reggae.
Mm.
Mimi nikasema juu siendi wana sponsor kila kitu. Tunae? Sasa hiyo siku walipiga ile stamp big ile ya Holimbao ile.
Mm.
Jambo Sounds. Ikapigwa hapa kwa mkono.
Alafu msee ni light skin mbaya.
Anze unanichomea ni kama huyo DJ alikuwa ananiita the brown boy, lakini ni sawa tu, hii siku contribute chochote hapo.
Mm.
Eh.
So akapiga hiyo bigi. Sasa nikaingia. Niko fourth form. Ingia shule poa. Tukakutana na captain tukabonga. Kidogo akicheki anaona manze stamp ya reggae.
Yeah.
Msali niandikie note nipeleke mbele. Hata I wish ningepeleka kwa sababu alinisumbua the whole year. Ile note yangu iko wapi? Ukiniona nimesimama na Griffin kama hapo to discuss his story. Hiyo kitu afadhali ningeenda nichapwe hii.
Mm. Mm. Sa note ni it's like a ticket.
Unaandikwaga, acha tuite ni kaa ticket ya parking ticket.
Yeah.
Mm.
As in hiyo note inasema
And lazima you have to cash it.
Eh.
You have to pay the fine.
hiyo note inasema manze ali vile ali describe na watu wanajua kizungu.
Eh. Eh.
Walisema Mr. Qoachez came early in the morning 6:30 East African time, and on his hand there was a reggae stamp.
Mm. Mm. Eh.
Ah, hiyo huwezi peleka, hiyo huwezi. Sasa mazi ilinikula kichwa the whole time.
Eh.
Mpaka vile alimalizaga hiyo kwa autograph aliniambiaga, wewe uamue kama utakuwa DJ wa reggae, uamue tu kwa sababu mimi nilikushika na hukupeleka hii note.
Mm.
Yeah.
But wewe kama unataka kuamua, wewe amua ukwe tu DJ tu, acha itu hiyo.
Mm.
Oh, huo msee then hakuwa mtiaji, 'cause mi time ya kulikuwa na watiaji angekuachia hata one day. Wange make sure umeipeleka.
Ah, huyo msee sijui ilikuwa nini.
Wange.
Okay, anataka kunipush, lakini pia by the way mtu hawezi kuachia hizo siku zote.
Mm.
Yeye aliniachia. Hatujai meet, naweza taka tu meet.
Yeah.
Nimdunge mamix zangu kadhaa niambie kazi kwa fiti ama ziko fiti. But ili ndio sasa ilikuwa experience ngumu. Yeah.
Alafu kuna nini vile umebonga juu ya Kissinger, best yako Kissinger, imeni remind kuna story I think wewe ndio ulinipatiaga, but I think ile happened Starehe before nitokee. When ulipatiaga story ya Starehe, at some point kulikuwa na msee alikuwa addicted to smoking cigarettes mpaka ikafika level Griffin akakubali tu that this guy sikia hiyo. What used to happen, 'Cause hiyo time sikuipata.
Haikuwa hata Kissinger mwenyewe, lakini oh, that fellow.
Azizi huo msee.
So ilikuwa Griffin alikuwa anavutaga fegi na alikuwa addicted. Hata akiwa pale mbele yeye anazichoma tu.
Mm.
Unajua ubaya kuvuta fegi ni unaanzaga na moja, inafika mahali I think alikuwa anapiga pack mbili pa day.
Mm.
But alikama akastop, sindio?
Alikuja akastop. Alipiga hizo zinaitwa ni mapatch, nicotine patch.
Yeah.
So ama jamaa pia akaanza kuvuta Unavuta fegi, unashikwa, unapelekwa mbele.
Mm.
Unavuta fegi, unashikwa, unapelekwa mbele. Sasa Griffin anakupatia time.
Mm.
Ukishikwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ana expect kuna mahali labda conscience yako inaweza kupush uachane na fegi kabisa.
Yeah.
Iku umeshindwa. So akamuita akamwambia, wewe fanya hivi, hii kitu ni kama imekushika. So what you do, hata wase wakikuleta hapa hivi mbele, wewe una maintain, mimi nimekupatia, mimi sitakuwa nakupunish.
Yeah.
Mm.
Oh, okay.
But sasa hiyo ni uzuri ya Griffin, alikuwa mkiwa na issue mnamaliza na nyi wawili, hakuna story ya kutangaza huko nje.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa akishikwa, yeye anajihumble tu, anaenda pale. Tunamwambia manze, wewe yani hujapata mali ya kujificha.
Yeah.
Kwa hivyo.
'Cause huyu msee alikuwa, he was an educator, 'cause even another thing about Starch Mombe Gaseni hakukuwa na that level of violence. Jikizi wasikiaga wasee wako chuo anakuambia msee alikuwa anatandikwa kabisa wakiwa seko.
Mm.
Sisi silikuwaga the only mtu angekutandika ni Griffin, na alikuwaga anakupiga, ilikuwa ni 6 strokes of the cane, na ilikuwaga
6 maximum ni 6.
Mm.
ni distance, unacheki.
Mm.
Sasa si tumetoka ulimo kule mode anaruka juu ka wrestling, alafu ra, ra, umeenda pale apigwa na mlami.
Mm. Kuapply force, eh?
So mseka mimi just kwa ienda working party yote, nilikuwa niko ma working party naenda tu kuchapwa juu ile rasa yangu jo vile kumezoea viboko za nini.
Unaziconvert zinakuwa strokes. Sasa unaona hata mimi ilikuwa ni hii hesabu ndo vile utaipiga.
Yeah.
Ukienda working party utaichapa 3 hours. Na working party inamaanisha unazunguka ukikata miti, ukikata nyasi, places ziko unkempt unazimake poa, vitu kama hizo.
Pia kuosha classes ama ilikuwa
Sana sana makorido juu classes ilikuwa kuna msee kwa duty kuziosha.
yeah.
So mnazunguka hiyo nini mafence zote za shule mnazimake make. So 3 hours bila shati. Angalia hiyo hesabu.
Mm.
3 hours bila shati, hiyo wax. Ama we convert ikue viboko 4.
6 canes.
Mm.
6 ilikuwa maximum, 6 ilikuwa yani umefanya.
Ilikuwa 4.
Mm.
Ilikuwa 4. Si una convert.
Mm.
Alafu acha hata hiyo. Huyu msee anaitwa this. Yeye alikuwa anafanyanga job wapi? Alikuwa anafanya job kwa staff room. So ukipatikana na noma na Odijo, Odijo anaandika jina yako, inapelekwa kwa staff room, inapiniwa. Ikifika Friday captain anakuja anacompile hiyo list.
Mm.
Unajua nyinyi mko kwa no?
Cool. Mm.
This ana kama ananiambia, "Manze, we kwani ulidu nini? Nimeona jina yako mahali, lakini nimeisosi haitatokea."
Yeah. Oh,
Inafika hiyo time
the Kenyan way.
jina yako haiko.
So alikuwa anaandika list ingine mpya ama nadu nini?
Siana iplak.
Yeah.
Si kila odijua na iko na kapepa kake na stick na stick na stick na stick zinajaa.
Oh. Oh.
So yeye si eko wax hapo.
Mm.
Na coaches manze, hapana. Si tunaenda walimbao sasa, naenda huko kufanya nini? Anaichuja. So but waodijo wengine wakakuwa bright. Unajua odijo akikuchukia atakufuata mpaka mwisho. Anaenda hivi kwa notice board anashangaa, "Ai, huyu mjamaa yuko." Sasa yeye alikuwa na make sure akienda pale akiandika, anaenda anaambia captain, "Huyu jamaa nimembook."
Yeah.
So inakuwa kitabu yako kitabu ishajaa na jina yako already.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa hivyo.
Yeah, cho ilikuwa nini, but hiyo chuo ilikuwa a very interesting school.
Mm.
So nilikuwa nakuuliza juu ya leakage.
Oh, yeah, hizo
Muzonaga kuna sofikiri ati kulikuwa na leakage hiyo chuo.
okay, not necessarily kulikuwa na leakage or not, eh? But for a top school vile Kenya inakuaga, for any top school, setters wa hiyo exam wanatokaga those schools.
Yeah. Mm. Yeah.
Unashika?
Mm.
Kama Alliance, hizo shule kalikali, si hivyo ndio standard ya Kenya huwaga inapimwa.
Yeah.
Mm.
So Odijo akiset hiyo exam, si mara mob inakuwaga kuna swali aliwaulizaga na mlinini, si not
Yeah.
Mm.
necessarily ati ameleta leakage.
Mm.
Na bado hata ikikuwa hivyo, kuna ule wa Alliance, kuna ule wa nini, so zinakuja zina combine. So by the time exam inatoka, kuna ile swali ulizwa Starch, kuna hii swali ulizwa Alliance, kuna hii swali ulizwa Mang'u.
Mm.
So na pia ukiwa top student, si unakuwa
Yeah.
Mm.
umeactualize hiyo lesson vizuri.
Mm.
So ikikuwa wewe pia ni student, mara mob Monday umechoka kwa sababu ulienda reggae, kuna chance utakosa ile mlifunzwa hiyo siku na huyo mwali.
Eh.
So huwezi sema ati ni leakage per se.
Yeah. Na kwa sababu pia lazima nikuulize, ukisikia mtoi wako saizi ameenda reggae, unaweza feel aje now as a parent?
Eh.
Because wasemaga it's not fun when the rabbit has the gun. So
Kwenda reggae ina issue. In fact naulizaga huyu mtu wa mine, huyu dem sasa, namuuliza, in fact mahali nakuwaga disappointed ni achezagi sports.
Yeah.
Mimi nikijiangalia I think nilicheza sports zote mpaka walitry kuintroduce cricket. Hiyo ndio ufala ilitokea Starch, hiyo mimi sijaisahau.
Mm.
Yeah.
Klasi yetu tunapenda ball, so si ugawana half half.
Mm.
Alafu kuna klasi ingine hawapendi anything. Badala huu Odijua introduce kwa hawa hii class B. Class A ilikuwa inachezanga ball mpaka wanajua kuna timu yangu na kuna timu ya Matunda. Ule alikuja kuchezea Gor na akachezea, sijui kama alichezea national team but alichezea Gor.
Yeah.
So najua mimi nasimama hii side, Matunda anasimama ile side. Mimi nachagua wase, anachagua wase. Tunacheza ball tunapenda. Hata hiyo ndio kitu ilifanya nisijue kuswim nikiwa Starch.
Yeah.
Juu hakuna vile ningeacha ball.
Mm.
So sasa unakaa unapata tulikuwa tunaongea juu ya nini, hata nime drift kidogo.
Yeah, kwa sema juu ya mtoi kwenda.
Mtu yeye achezagi sports manze. Ai.
But kitu funny, I think nishai mention hapa, it's something nilikam kulearn that watoi huborrow more from their mother than their father.
Mm.
Sinajua. So if that's why unaonaga watoi wengi hawafikagi level ya buda ikikam to sports. Usha notice like ni very few kids watoi wa Jordan hawachezi b-ball. Mtoi wa Messi probability hata kwa mkali futa ni high sana. Like hii story kitu imehappen na Haaland, achikile Haaland ni mkali kushinda budake kabisa,
Lakini
Mm.
cause mtu borrow more from the mother than the father.
Mm.
So we unapata yes unapenda sports, but kama madhake kwa unapenda sports ataenda na hiyo side ya madhake more than wewe. So unapataga ndio unapataga most sons hafikagi level ya buda. Ujai notice hivyo? Na kaa si hivyo unapataga sons wana outdo the father kabisa, cause ile nini ya mother ndio imewapush to the next level. So ameborrow kitu kidogo kutoka kwako, lakini mostly ameborrow kutoka kwa madhake.
Okay, inaweza kuwa ukweli, but nikicheki huu boys anapenda ball.
Yeah.
Mm.
Na yeye hufuata ball na anafuata team mi support.
Mm.
But mdem anafuata team mi support but hachezangi sports. Boys madhao wote wawili hakuwagi kwa sports at all at all. Lakini boys anacheza ball. Though mimi nilicheza kama striker ama winger, yeye ni defense.
Yeah.
But hapo kuna kahesabu sijui kalipotelea wapi.
Mm.
Lakini mimi nikianza kucheza ball, tulikuwa tunacheza ball mtaa.
Yeah. Mm.
Haya, gift ya first mbuyu nakumbuka alibuy ball.
Yeah.
Tulikuwa tunacheza naye ball.
Mm.
Kutoka shule, nikitoka shule tunacheza ball naye, kuna maspace.
Mm. Mm. Mm.
Haya, mi anytime tukikutana na boys wa mine, si tucheza ball. Hata juzi tumeenda nini, tulikuwa tumeenda wanaitanga nini hizi visiting.
Yeah, yeah.
Nilikaa hivi nikacheki, tukabonga, nilikuwa niende tao.
Mm.
Sikuambiwa na mtu.
Mm.
Mimi nilikam na ball.
Mm.
Mm.
Tukacheza, tukacheza, tukacheza.
Visiting.
Yeah.
Yeah, oh.
Sasa kuna pitch.
Mm.
Eh, eh.
Mi nikipata tu space yoyote inaweza chezewa ball juu.
Mm.
Si tulicheza ball kwa lami, ile kwa court mali wase upaka madinga.
Mm. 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 Mm.
Mse wote amecheza ball hapo na amecheza fiti. Iko na kila kitu, iko na ball control, iko na nini.
Mm.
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 Ni msee tu mdeadly ball.
Mm.
Yeah.
Anaweza kuwa hakuiactualize nini, labda ana pace, lakini basics za ball hata at my age.
Mm.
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 In fact, hata Ghetto Radio mzima, hata ukiuliza Robona ananiambia, "Hey boss, bado upepeta." Hata ukienda kwa social media
Mm. Mm. Mm.
kuna mahali sasa nimejua kupepeta, nikasema wacha ni try hii, nini sijai try.
Mm.
Unajua kuna kupepeta ukienda na ball hivi.
Yeah, yeah.
Yeah, nilienda tu nayo, nikaenda nayo, ball ijaanguka, ball ijaanguka. Kumaliza kushika ball hivi, watu hiyo walinipigia makofi, nikashangaa.
Mm.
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 Unajua wamezoea.
Oh, hiyo sasa ni chuo ya mjuni.
Ah, hii sasa ni home tu, ka video nilimake tu hizi ma hiyo nilicheza ball kabisa, nikacheza, nikacheza, nikacheza.
Oh, home tu. Yeah, yeah, oh, yeah, yeah. Mm. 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 Oh, okay.
Sasa shida ni ndio watu ulizanga hii jina Qoachez ilitoka wapi sasa. Sasa si I think kuna nishajibu.
Mm.
Mm.
Mm. Yeah, ni juu ya nini, juu ya nini. But sasa I think tubonge juu ya reggae kidogo, eh? Nataka tubonge juu ya history ya reggae vile unaikumbuka. 'Cause kuna vile mwambiaga se reggae haikuwa inapendwa vile inapendwa saa hizi. Like by the time sisi tulikuwa tunapenda reggae, naweza sema the whole music was more of underground music. Haikuwa mainstream music. Like the only person alikuwa ana promote reggae hiyo time ilikuwa Jeff Mwangemi. Na nakumbuka wewe ulikuwa unasikizaga reggae hata ukiwa starehe, time ya reggae time kuna kitu ulikuwa unadu.
Si ndio kitu nilikuwa nimeambia hata hiyo, nilikuwa nasema kuna vile hiyo geography singelearn.
Mm.
Mm.
Geography iko Thursday saa 2.
Mm.
Mwangemi iko Thursday saa 2.
Mm.
Sasa wewe niulize, coaches atasikiza vile sijui ukitravel kutoka hapa mpaka wapi, ati sijui tectonic plates.
Mm. Yeah.
Nitasikiza madub plate ama nitasikiza hizo maplates? Alafu starts uko na koti.
Eh.
Mm.
Si kuna koti na kuna ka earphone.
Mm.
Sasa ukikaa hivi unajua teacher naona huyu msee ana understand kushinda kila mtu.
Inaingia.
Hakuna vile ningelearn hiyo geography.
Eh.
Yeah.
Eh.
Haukuwa kwa nini Mwangemi akisema disappointment is a hen, I friend, sema disappointment is a hen.
Ah, akisema alikuwa anasemanga hivyo manze naboeka, alafu unajua
Mm. Kusikuwaga 1 hour of reggae, si ndio? Mm.
1 hour of reggae.
Mm. Kwanza hata ikuwa full hour, 'cause 8 o'clock news inakuwaga short kiasi, but iko at least 2 minutes hivi. So hiyo alafu 9 o'clock lazima news ianze at exactly 9. So inikaa ka 58 minutes fulani na kuna ads katikati, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Inaend up inakuwa around 50 minutes.
Unacheza eh. Hiyo time ilikuwa nini.
Mm.
But sasa wakumbukaje reggae? 'Cause mwambiaga watu walifanya nikapenda reggae ni mabro wangu wale wawili, Owen na Alex. Because tonga vile walikuwa wanapenda reggae sana.
Kumbe na reggae.
So hao ndio walikuwa nasikiza Jeff Mwangemi at some point, then wakajuana nao wa Exodus. Alafu apart from Exodus kulikuwa na shop fulani Isili ilikuwa inauzaga ma LP. Alafu walikuwa na album za reggae, but ulikuwa ukienda hapo na tape wanaweza kurekodia. So mapro alikuwa anaendaga hapo. So of course nikakuwa introduced to now akina, unajua, like watu wote, akina Big Youth, akina Burning Spear, Dennis Brown. So that's how nilikuwa introduced to the music. We ulikuwa introduced to the music aje?
So mi si nilikwambia nisoma Musa Gitau, nikakuja Olympic.
Yeah. Mm.
So nikiwa Musa Gitau bado ili happen kuwa Musa Gitau ilikuwa shule ya wase wa wadosi, watu wa wadosi.
Mm. Mm.
So huko watu walikuwa wanakuja mpaka na ma Walkman, as in mtoi hata mdogo yako standard 6 ana
Mm. Mm.
Mm.
drive.
Mm.
Mbuyu yake kikama kisha park, yeye anachukua ndai, yeye anateremka nayo huko chini, anaipindua, So tuko hivyo, tulikuwa tunasoma na Esther Macharia yule Linda Citizen, alikuwa deski.
Mm. Yeah, yeah, yeah. Mm.
Akanipatia Walkman.
Mm.
Niliekaga hivi kwa masikio
Mm.
kuenda home. Sasa ndio nikaenda kukoroga saa radio ya mbuyu.
Mm.
General Service, National Service.
As in nilikuwa nasikiza mziki kabisa, as in kurudi hivi mpaka wasana nzawe, kwani mbuyu yako alibuy radio nini? Nikaanza hivyo. Sasa standard 7 nimeenda ulimu. Aya, kuna boys alikuwa anasikiza reggae, akanipatia Alpha Blondy ikakataa. Akanipatia UB40. Walami wanapiga reggae bana. Kaanza kuingia. Aya, nikajua juu ya reggae time. Hivyo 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 ikashika. Aya, by the time nimefika Seko, nimependa tu reggae.
Yeah.
Aya, nikapata matape za Jambo Sound. Sasa hapo sasa ndio nikaingia kabisa na nikazama. Aya, tukiwa home kuna squad ya inaenda Jambo Sound. Reggae ilikuwa imepimwa kama dawa. So kulikuwa na sound tatu. Kulikuwa na King Lion ile ya Lefty, kuna Jambo Sound ya kina Jack Male, na kulikuwa na Shashamani.
Yeah.
Hizo tatu tu.
Alafu nini, Dread Brothers walikuwa under what? Nga Dread Brothers?
Dread Brothers hiyo wanne, Dread Brothers pia kulikuwa na pia Ja Youth Crew.
Yeah.
So
Kuna msee hapa off camera anashindwa tunabonga juu ya nini. So cause alafu hata kabla tuendelee juu history ya reggae, how true was it that most of these guys walikufa na HIV AIDS? Cause nisikiaga General Lefty alikuwa General Lefty, si ndio? Na huo msee alikuwa anaitwa Pupa Davis. Nasikia wote walidedi ya HIV ama ilikuwa yeah.
Wengi, Sister Lucy.
Yeah. Oh. So walikuwa wanaondoana tu wenyewe kwa wenyewe. Sister Lucy, I bring the boom boom. Yani ilikuwa
She was loose.
Situlie.
Okay, unajua kuna gift, watu sema gift inafaa ikuwe shared, eh? Mi sijasema mimi. Kuna si tukianza tulianza harambee ikuwe viboko ni viboko zinatembea. Yeah, so it happened hivyo ndio ilikuwa. Kuna kina Party Ranks, kuna Daddy Konya.
Yeah.
Though ni unofficial, sisemi ati mimi nilikuwa na record zao za Health Records, but
Yeah. But kwa nasemekana like reggae watu walikuwa wanaondoana. Walikuwa wanaondoana sana.
But ukiangalia in the 90s and the fame that they used to get, and the fans were loose na nini.
alafu
Kwa sasa walikuwa wanaunda do, si ndio? Cause try kumagine ilikuwa even those are like mid 90s kuingia ilikuwa at least 120 bob
kuingia ilikuwa chuani kama ni nini jam.
jam, lakini ile usiku
Ikiwa ni ile usiku inaweza fika 70.
yeah.
But ukiingia jam utoki, si ushapigwa stamp.
Yeah. So 70 na ni watu wangapi wanaingia hapo ndani?
Hapo ni watu wangapi walikuwa wanaingia? Watu kama 300.
300, si ndio? So 70 300, that comes around 21K. 21K, usisahau hii ni kila weekend.
Friday, Saturday, Sunday.
Yeah. So hiyo ni like over 60K tuseme.
60 G's, yeah. So this,
Alafu this is the time when shilingi bado ilikuwa shilingi. Si kaa saizi vile shilingi haina nini. So yeah, sijui kama wali so out of watu wote kuna mmoja ushaimit au ma
Ilikuwa na do. Ilikuwa na do. Okay, nimemeet na Papa Nasty.
yeah.
Papa Nasty pia alitoka, alikuwa reggae pia iko na sound, lakini akaenda broadcasting.
Yeah.
Yeye nishameet.
Oh, okay.
Jack Male ali make do mob sana hapo. In fact last time nilimuona nilikuwa ni K1 ama ni K2, one of those. Nilimeet huko.
Yeah.
Ile gari amepark pale nje ni Prado.
Sinakwambia jo, hasa alikuwa anatengeza do kabisa. Yeah. So kwa tunabonga juu